Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.
Tumezoea kuona wasanii wenye majina makubwa kutokea hapa Bongo akitumia nickname za majina ya wanyama. For instance, tuna msanii ambaye anajiita Tembo, huyu ni Harmonize. Tuna msanii anajiita Simba, huyu hapa ni Diamond Platnumz, na wasanii hao mpaka imefikia tu wamejichora mpaka tattoo za wanyama hao. Tuna msanii anajiita Chui, huyu ni Rayvanny. Tuna msanii anajiita Mbuzi, huyu ni rapper Young Lunya. Tuna msanii anaitwa Fisi, huyu ni Country Boy, and way back Dudu Baya alikuwa akitumia jina la Mamba kama nickname yake. And kutokea nchini Nigeria, Wizkid L pia, kama ulikuwa ufahamu tu, msanii huyo aliwahi kutumia jina la mnyama aina ya simba kama nickname, na ilikuwa ni mwaka 2015 alipokuwa Los Angeles na kukutana na Chris Brown, ambapo alikuwa akiandaa mixtape yake ya Song from the Other Side, na akashirikiana na msanii huyo kwenye moja ya single inaitwa African Bad Girl, ambapo alikuwa inspired na msanii huyo, ikafikia hatua akaamua kuongeza tattoo zingine kwenye mikono yake. Mkono wa kushoto akaamua kuchora tattoo ya simba na mkono wa kulia akaamua kuchora tattoo ya Fela Kuti. Huyu ni moja kati ya artist ambao ameibeba Nigeria upande wa muziki nje na ndani ya Afrika. Wizkid L hakuishia hapo tu kujichora tattoo ya sura ya simba kwenye mkono wake wa kushoto, kwani akaanza pia kutumia nickname ya Wiz Lion kama jina jingine la usanii. Hiyo ilikuwa ni kwa mwaka 2015, na kama ujuavyo ni wasanii wachache sana ambao tumeona wakitumia majina hayo wanyama, but kwa Wizkid L akawa ni msanii pekee kutokea nchini Nigeria kujiita Wiz Lion. Tunafahamu kwa sasa ana jina jipya, anajiita Big Wizzy, ndo nickname yake kwenye usanii wake. Lakini kama ulikuwa ufahamu tu, ni moja kati ya wasanii kutokea Nigeria ambaye aliamua kujiita Wiz Lion, and that was way back.
Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.